Mchamko wa kipindupindu umeripotiwa katika kaunti ya Kisumu.
Haya yanatokana na kuripotiwa kwa visa vya watu wawili kufariki dunia na visa vingine kadhaa vya watu kuendesha na kutapika miongoni mwa wakazi wa kijiji cha Ong'adi huko Kisumu Mashariki.
Huko Kusa alizuru kijiji hicho na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Tulimpata Dorina Atieno akimvisha nguo mwanawe wa miaka 2 ili kumpeleka hospitali. Kelly Jones alianza kuonyesha dalili za kipindupindu jana jioni.
So kufika leo asubuhi tena alihara, sijaona any improvement.
Licha ya vifo vya watu wawili na visa tofauti vilivyoripotiwa katika eneo hilo, wakazi kama Doreen wangali kujua rasmi dharura na hatari ya hali ilivyo kwa sasa.
So nilikuwa ninadhani eti ni ugonjwa wa kawaida.
Mita 300 kutoka makao ya Doreen tunakutana na Agneta Anyango. Mwanamke huyu wa miaka 20 ni miongoni mwa wanakijiji walioathirika na ugonjwa huu. Licha ya kuwa anaendelea na matibabu, anasema bado hali yake hairidhishi.
Kawuoyo mang'eny to be mucha ng'adore.
Churchill Onyango aidha anaendelea na matibabu ila hajapata afueni na imebidi arejeshwe tena hospitali baada ya hali kuwa mbaya.
Alirudi kama yani asikii vizuri, alikuwa anaumwa sana na tumbo.
Scovia Atieno mwenye umri wa miaka 14 hata hivyo amekuwa wa pekee ambaye hali yake imeimarika baada ya kupata matibabu.
Saa hii anasikia tu uchovu uchovu.
Tayari sampuli za wagonjwa zimepelekwa katika taasisi ya utafiti KEMRI Kisumu kwa uchunguzi zaidi. Maafisa wa afya wanasema huenda kulikuwa na uchafuzi wa maji katika mto Awach unaotegemewa na wanakijiji. Mchamko huu unajiri wakati ambapo mgomo wa maafisa wa afya unaingia wiki yake ya tatu. Huko Kusa, NTV, Kisumu.